Naitwa Alex Wambi, mimi natokea jimbo la Dodoma na ni mratibu wa jimbo la Dodoma. Namshukuru Mungu kwa tukio la leo. Leo idara ya vijana na watoto kanisa la FPCT Tanzania tulikuwa na mkutano wetu ambao ni mkutano mkuu. Na katika mkutano huo tulikuwa na uchaguzi. Limekuwa jambo ambalo ni surprise kwangu, sikutarajia nimechaguliwa kuwa mkurugenzi wa idara hii. Niwashukuru wote vijana pamoja na Mungu mwenyewe ambaye ametaka mapenzi yake yatimizwe. Ninachokiahidi tu niseme kwamba mimi kama mimi nitamtumikia Mungu kwa kadri vile ambavyo ataniwezesha, na nitahakikisha kwamba idara hii inakuwa idara imara, idara ambayo inapeleka Injili na idara ambayo inafanya mambo ambayo ni ya kimungu na yale ambayo yapo katika miongozo ya kanisa letu. Niwaahidi vijana wa kanisa la FPCT Tanzania kwamba tupo pamoja na sitawaangusha hata siku moja. La msingi tu waendelee kuniombea, tutafika. Kwa sisi ambao tunaingia tuna changamoto ya kurekebisha kwanza idara. Na kazi ya kwanza kabisa ni kuitambulisha idara huku chini. Watu wengine wakisema CYM hawaelewi huku chini. Kwa kazi ya kwanza tutakayoifanya ni kuipeleka CYM kwenye majimbo. Tutahakikisha uongozi tunafika kwenye majimbo, tunafika kwenye makanisa ya mahali, ili kwamba sasa CYM eleweke ni nini. Tukishawaelewesha sasa, tutakaa na viongozi tuanze kuandaa malengo yetu ni nini ndani ya miaka 5. Na tunauhakika kwamba baada ya miezi kadhaa tukikabidhiwa, tutatoa sasa ni kipi tutaanza nacho. Naweza nikasema kwamba ndio ile nimesema kwamba ni surprise kutoka kwa watu wengi. Hiyo ndio tunasema kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni neema tu ya Mungu, na ndio maana Mungu anipe unyenyekevu ili kwamba hawa watu kwa kadri walivyoniamini, wale matumaini walioweka juu yangu niweze kuyatimiza, nisiwatie aibu, niyatimize kulingana na jinsi walivyoniamini kunipa kijiti hiki. Kwa kitengo cha huduma ya malezi kwenye shule na pamoja na vyuo vikuu ambao tunaita WIMA, kwa kweli tukifuatilia historia ndo ya kwanza kuwepo. Vyombo vingine hivi vya malezi vimekuja vinafuata. Lakini sasa kuna sehemu tulilala. Kwa hiyo nasubiri sasa ukifika wakati sasa tuko tena na watu na watu wangu na kamati yangu tuweke sasa tunaanzaje, tunakwendaje, ili pale tulipoangukia ndipo tuanze kusimama tuweze kusonga mbele. Niwaahidi watu kama mambo yatakwenda vizuri tu. Kila kitengo, na kitengo cha watoto ni muhimu sana. Kitengo cha watoto kwa maana ili upate kijana ni pale ni kuanzia watoto. Ndio maana hata idara haijaanza idara ya vijana, imeanza na idara ya watoto na vijana. Kwa hiyo nitaisha na kitengo cha watoto kinakuwa imara.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.